Now kuna dem fulani anajitanga jita Gen Z Badi. Ndio amepost hata ati nini hii nini ile shirika la walimu waitwaje?
Shirika la walimu.
Ni TCS ama ni nini? TCS.
Teachers.
TSC. TSC. TSC wamenini wamesema TSC wamesema interns 44,000 interns teachers watakuwa ni terminated amid budget uncertainty. Unaona? Unaonaje hiyo story?
Oh, wanataka kufanya?
Sasa tusikie demo anasemaje hapo.
No, because we knew the president wanted to kill the education sector, but we honestly didn't know he wanted to finish completely. Hatukuja unataka uinyonge idedi ikufe. Mumeona? By the way, wamesema ati they will, acha niwasomee, mimi sitakai kuambia vitu mseme na wadanganya, acha niwatolee evidence. Hebu ni ati TSC signals possible termination of 44,000 intern teachers amid budget uncertainty. Mufanyisha watoto wenyewe kazi, muwalipe 17,000 for over 2 years, wafunze hata subject hawakusomea. You are taking advantage of these kids. Alafu mnarudi mnawaambia nyinyi, imagine ungekuwa hapo. Woi, ona nyinyi hata hela itawatosha, sijui mtaenda wapi, mtaenda wapi? Juu Mungu anawaona malaika.
Tena na nyimbo. Nini sasa imagine alafu there's a time fala fulani wa serikali kuja kusema ati since the current regime ichukue uongozi, they are the only regime in the country washai employ walimu wengi kabisa, unaona. Sasa ukiangalia vitu kama hizi, yes, ni ufala.
Hiyo ni bullshit.
Hii ni ufala.
Bombo clat.
Unaona sasa, so kuna watu wamesomea walimu wameenda waenda kuwa terminated from
Alafu nalipwa ngapi? Shilingi ngapi? 17.
17,000 bro.
17,000.
Kwa mwezi itakuwa ni times 4 weeks, ndio? Times 4 itakuwa 11.
11,000. Unaona hata amefikia mse, ni wewe nimeweka tu roughly ya crate moja. So kama ni crate tatu obvious inafika 50 17.
So tufanye crate tatu, si ndio?
Ehe.
Ni 400, si ndio? Times sema crate tatu times 3, si ndio? Hii ni profit in a day. In a day. Times 7 inakuwa 8K.
8,500.
Times 4 weeks, mwezi 33.
Umeona? Nimekwambia yaani ameshindwa na msee mwenyewe anauza mayai.
Kumbe somo yako na pesa.
Hakuna dau. Ukiona msee anang'ang'ana hapo hivyo anakaa hapo hivyo akitengeneza dau.
Bro, nitaanza kuuza mayai.
Ah, sasa wako na dau. Zetu ni wasee. Unaona Hapana, au unaona wasee?
Because bana nimejaribu ya kutafuta pesa bana. Unapojua wanaume tuna soko.
Ndio nakwambia hata licha soko, unaona mayai? Mayai bro iko na do.
Hiyo joke hujaipata kini sawa.
Eh? Ati mimi sijaipata.
Hiyo joke hujaipata kini ni sawa tu.
Na wewe uko na wala. Ndio naambia hatuwezi sawa tena maneno. Ndio naona na soko.
Wanaume hatuna soko bana. Ndio wazamua simame pale nini town pale.
Haina maneno. Lakini hata licha hivyo, unaona Ken si unaona vile ana hustle. Wewe kwa nini Ken anarauka kila siku?
Ken ni hustler bro.
Ndio nakwambia nikuulize.
Yule msana analanga saa ngapi by the way?
Si ndio nakwambia
Kwa sababu yeye aliniambia tunakuanga msoka wa pale vile.
siku hizi hafanyi, aliacha.
Ah, si wewe acha.
Siku hizi ni anadili tu na nini peke yake.
Kwa nini? Oh.
Aliacha kitambo, sasa kama kuna months kidogo kama kadhaa hivi.
Yule jamaa anatafuta pesa.
So Ken, ukiona Ken anarauka, anakuja kuuza mayai, obvious anajua iko na faida. Obvious. Ukiona msee aliacha kazi yenye alikuwa anafanya akaja kuuza mayai, obvious iko na do.
Bado.
So unakuta msee kama huyo anaweza uza mayai kaa secret tumesema inakuwa na mayai ngapi?
Close in 30.
30. So unaweza kuta ameuza mayai kaa tuseme kama 60 hivi ama tuseme labda ameuza 60.
Crate mbili.
Yeah, si mtu ako na dau. Obvious. Hata akinunua matomato anunue nini bado atabaki na dau.
So useme kama uko na hii 33 33 600, useme rent unalipa kama pesa ngapi? Mtu wa mayai aweze kuwa anaishi kwa hiyo nyumba 10,000 bro. Pengine 6,000.
Kuna hata tuweke roughly hiyo. Unajua msema, unajua nikwambia kitu moja.
Kuna 6,000. Ngoja kidogo. Nimeweka 27. Tuseme kama 5,000 ya chakula ya mwezi, si ndio? 5K. Nini ingine?
Baki na elfu.
Minus kama stima zatumia pesa ngapi? 500.
Hawezi tumia pesa mingi juu yeye halali, yaani kulala tu na kuamka na kwenda. Si ni kweli? Si unajua sasa msee akiamka asubuhi.
Okay, sawa, nimekuelewa lakini najibu vile umeiweka. Vile umeweka bana imekaa funny.
Hebu stima zatumia kama ngapi sasa?
Huyu msee stima, unajua huyu msee anaweza kuja usiku awache kidogo alale. Asubuhi arauki hajatumia.
So sema kama za token ngapi kwa mwezi? 500.
Tuweke tu roughly 500 kwa mwezi.
500 minus 500. Ehe, nini, what else? Maji 7 so minus 700.
Maji tuseme hapa kwa plot hapa 7 so, tuweke tu roughly 7. Hata awezeka 7 so. Msee kama unaweza tuweke 7 so.
Sasa tu roughly hapo eh. Take on the higher side.
Haya, tuweke transport ya to and from place yenye anatoka, labda anatoka na labda Chwani ama wapi
Minus from anambia naishi hapo nini hapo hapo nini toaje Action.
Action. So weka 50.
Action ni chwani. Sema kama ni so.
Si so kwenda kuja ni 20, kwenda ni 30. Umeona?
So ni chwani.
Chwani tu ya day.
So nini 50 times inakuanga kila siku, si ndio?
Kwa mwezi 50 times 30 1500.
1500 1500 minus 1500.
Minus 1500.
Ehe.
Haya, nini ingine unatafuta?
Nini ingine? Kuna okay, ile yake anunue jacket mbili tatu kwa nini pale vile.
Tuweke hata jana hiyo anunue tomato.
Ile
Si tomato ziko hapo na kitunguu.
hizo za nini za shughuli hapo.
Shughuli yake tuweke tu kwa mwezi bana zanunua kama za tao. Weka tu roughly tao tu.
Sawa.
Haiwezi fika lakini weka tu roughly tao.
Sawa.
Tomato na kitunguu ikuwe tao tu, tuweke roughly.
Tomato na ile nini tomato sauce na nini.
Tuweke hapo tu kwa hizo vitu zote ikuwe tao.
Ile toke 1500 minus 500 minus 500. Aha. Nini ingine tena baki?
Haya, umesema anunue jacket, si ndio?
Sasa kama 2000 yake tu ya kujispoil.
Kujispoil.
Minus 2K. Ndio. Baki na 16.
16. Unaona msi yako na faida.
Hii ni kwa mwezi.
Hii ni kwa mwezi.
Sema times 12 bana, jamaa kwa kuna pesa. 196. I mean kwa mwaka.
Oh, 96.
Nakumbuka si hategemei peke yake, kuna base yake ya marashi pale, naambia marashi kuna pesa.
Yes. Yes, nakwambia yani kila kitu ni ujanja. So unaona msema mayai, yai ananunua tuseme 15 bob na anauza bado 15 bob.
Ah.
Umeona? So msee anakula dao fiti.
Iko sawa.
Yaani ni profit yenye iko 100%.
Iko sawa, iko sawa.
Si eti kitu ya kusema eti unasema eti kuna loss unaenda. Ah, hakuna loss.
Nasema yeye peke yake anadeal nayo, anapenda smoky na hizo marashi ambazo nimeshasema, si ndio?
Hiyo marashi. Ndio unakuta msee, ukiona msee anarauka mboka, obvious ujue msee anatengeneza do.
Alafu ni msajua kuongea na customer poa. Unajua pia ku make profit lazima ujue kuongelesha customer vitu kama hizo, unacheki.
Ni msee anaongea na customer shit. Customer.